Leo saa 9 usiku jirani yangu ameingiliwa na Tereza. Alivyoingiliwa na huyo Tereza, alivyoingia aliingia chumba cha watoto. Alipoingia chumba cha watoto akamwambia mkipiga kelele na kuchoma bisibisi. Akamwambia mtoto vua nguo, mtoto ikabidi akamwambia sawa, lakini mtoto alipiga kelele. Baada ya wazazi wake kusikia, Tereza alikimbilia upande wa pili.
Ni mtaa wa Heka Heka ndani ya kata hii ya Muriet ndani ya jiji la Arusha, na ni majira ya saa 10:30 alfajiri. EATV saa 1 inafanikiwa kufika hapa na kukuta heka heka za kujeruhiwa na mtu mmoja ambaye anatajwa kuwa kwa jina maarufu la Tereza.
Tumekuwa tunaogopa hata kuingia ili kufika hizi eneo na kufika maeneo na abiria kwa sababu huyu bwana Tereza, yani tukifika sungusungu anatuweka kati nini, unahojiwa maswali mengi kutokana na Tereza. Yani tumekuwa hatuna hata amani kufika ile eneo, maana kila ukifika lazima uwekwe kati, ubananishwe, usachiwe kila mahali, kisa wanahofia ni Tereza. Kwa hiyo kwa niaba ya madereva bodaboda tumeshukuru sana yani.
Wewe ulishawahi kukumbana na huyu jamaa?
Nilishakumbana naye kama mwezi umepita hivi. Aliingia ndani kwangu, kwa hiyo akawa amenivamia usiku, nikawa nimepambana naye hivyo. Kwa hiyo leo ndio amekuja tena mara nyingine, tumemshika leo.
Umemtizama kwa karibu ukajiridhisha ni yeye?
Nikagundua ni yeye. Ana alama hapa na kweli leo ana alama hapa. Ile siku ile nilisema kwamba ana alama maeneo hapa, alijeruhiwa hapa, na hata leo anayo.
Ni asubuhi nimepigiwa simu sasa hivi saa 11:30 kwamba Tereza anasumbuaga usiku ameuawa, na mimi nikatoka kuja kumuona.
Huyu Tereza ni nani?
Tereza ni mtu ambaye tunasikiaga anafunja madirisha watu, anaenda kubaka wakina mama na kuwafanyia kitu kibaya.
Yeye alikuwa hivi kitu cha mtu. Yeye akiingia anakuuliza una mpenzi, anakuta watoto wadogo anauliza una mpenzi. Mtoto wa darasa la 5 anamuuliza una mpenzi. Kwa hiyo ndio hivyo, akiingia yeye anataka tu wamama awashughulikie.
Alipoona sasa watu wamemzingira, akapanda juu ya bati, akaruka ukuta, akakimbilia barabarani. Wananchi wenye hasira kali wakamkamata, akakutwa akiwa yuko uchi, hana nguo, lakini alikuwa na kaptula tu. Baada ya kufika hapo, nikaamua kumpigia askari kata simu ili aje amuokoe hata, lakini tayari wananchi wameshamuua.
Mwaka jana imetoka akakamatwa aliyesadikiwa, lakini baadaye amekuja ikawa amepotea, lakini alikuja tena. Sasa kama ndio huyo sasa, niombe kama kuna timu yake, kwa sababu inawezekana wako na watu wengine. Kama kuna watu wengine ambayo wako nyuma yake, wakae makini, kwa sababu Muriet tuko imara, tutahakikisha kwamba hatulali, tunalinda.
ACP Justin Masejo ni kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha.
Ni kweli nimepata taarifa kutoka kule wilaya ya Muriet, jeshi la polisi ya Muriet, kwamba kuna mtu mmoja aliweza ameshambuliwa maeneo hayo, na mpaka anapozungumza sasa hivi timu bado wako huko wakijaribu kuhoji watu, lakini pia wakijaribu kupata utambulisho wa huyo mhanga mwenyewe wa hilo tukio, kuweza kujua hasa nini kilijiri mpaka kufikia hatua ya kushambuliwa na watu. Inasemekana ni wakazi wa mtaa au wananchi waliweza kumshambulia.
Zimekuwepo taarifa za Tereza kusumbua mitaa hii ya Muriet, pengine kama jeshi la polisi mkoa wa Arusha mmefikia wapi kufuatilia taarifa za mtu huyo ambaye amekuwa akisumbua sumbua?
Hizo taarifa pia zilikuwepo, kwamba kuna mtu anafanya vitendo vya kujaribu kufanya ubakaji, lakini tunajaribu kufuatilia pia tuweze kujua ni tukio hilo au ni matukio mengine, kwa sababu wakati mwingine kutokana na uzoefu wetu kuna kuwepo na baadhi ya matukio ambayo wahalifu wanatumia namna moja ya uhalifu. Basi tuendeleze kufanya ulinzi katika maeneo yetu, lakini pia la pili pia kutokuchukua sheria mkononi, kwa sababu wakati mwingine tunashindwa kumhoji mtu aliyekuwa na isiwa amefanya kitu, na ikiendelea hivi inaweza ikaleta madhara. Kuna mtu anaweza akapigiwa tu kelele kwamba kafanya jambo fulani, kumbe hajafanya. Matokeo yake basi watu wakawa wamemshambulia bila kuweza kumhoji. Anaweza kawa na sababu nyingine moja au mbili. Kwa hiyo
Hapa ni katika mtaa wa Heka Heka ndani ya kata hii ya Muriet ndani ya jiji la Arusha, na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.